Ndugu zangu wa Tanzania, leo niko mbele yenu hapa, nataka niwaambie jambo moja. Mheshimiwa Rais anafanya jambo jema sana na kila mtu analipenda, ila kuna baadhi ya watu wasiojali maslahi ya nchi au kuwa wazalendo katika nchi yao, basi huwa wanalipinga hili swala, lakini naona kabisa lina umuhimu mkubwa sana kuhusiana na hii Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Iko vizuri na imani naye jambo hili analifanya kwa weledi mkubwa. Kumbuka sio nchi yetu ya kwanza tu kufanya hili jambo, nchi nyingi zimefanya, tukiachilia mbali Zimbabwe, Kenya, Uganda na nchi nyingine ambazo unazijua. Ukiangalia kwa muda mchache, rais huyu amefanya mambo mazito mengi sana, ikiwa pamoja na kutimiza miradi ambayo aliacha marehemu John Pombe Joseph Magufuli kipindi cha nyuma, na ameitimiza ndani ya siku chache. Mwanzo aliingia watu wakasema huyu ni mwanamke tu hawezi, lakini ameonyesha uwezo wake mkubwa kuzidi hata wale ambao walizani kwamba atashindwa. Mama amewafumbua wanawake wengi kifikra, kwa sababu walikuwa tegemezi sana, walikuwa wanaamini mambo ambayo wanaume wanayafanya basi wenyewe hawayawezi, na mara zote walikuwa wakibaki nyumbani wakisingiziwa eti kuwa wao ni dhaifu. Lakini mama ametoa imani hii na kuwapa nguvu wanawake wote Tanzania na kuasa. Tumalizie suala la mwisho la katiba mpya. Nadhani vyama vya siasa vinalipigia kelele swala hili, lakini mama amesema kwamba wajikusanye watu wa vyama mbalimbali waweze kushirikiana na kikosi kazi ambacho amekiandaa, basi waliziane, basi walete maoni kwake, basi yeye atapitisha na mchakato wa katiba mpya utafuata. Basi mama ana lengo zuri katika taifa hili, na pia tumuunge mkono katika Royal Tour kwa sababu ni muhimu sana. Tutafanya watalii waje wengi na pia taifa letu litapata pesa nyingi kwa sababu ndiyo biashara ambayo inaingiza kipato kikubwa nchini.